Karibu sana mpendwa msikilizaji na mtazamaji katika kipindi chetu cha saikolojia ambacho kinatusaidia kujitambua zaidi, kujielewa zaidi, kujipenda zaidi na kujithamini na kujijali, lakini pia kuishi vizuri na wenzetu. Tutakuwa na mwendelezo wa mada zetu na leo tutaangalia kuhusu matawi ya saikolojia. Matawi ya saikolojia. Saikolojia ni dhana kubwa sana ambayo ina matawi kadhaa kama tutakavyokuwa nikiyataja hapa na kuyaelezea. Kwa hiyo kuna vipengele mbalimbali vya saikolojia. Kuna matawi mbalimbali ya saikolojia. Saikolojia ni moja, lakini kwa sababu binadamu ndio maana tunanena kwamba binadamu ni fumbo. Sasa hili fumbo inabidi kuna wakati sasa tuanze kumwangalia binadamu katika muktadha au muktadha mbalimbali au tofauti tofauti ili tuweze kuelewa zaidi. Sasa kabla hatujaanza, kama kawaida yetu, tumkabidhi Mwenyezi Mungu kipindi chetu hiki tukisali kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. E Mungu, tunakushukuru kwa muda huu. Tunakuomba uwe nasi katika kipindi hiki, utubariki, utuongoze, ili yote tutakayoyanena, yote tutakayoyasikia na kuyatazama, yote yawe kwa sifa na utukufu wa jina lako, kwa njia ya Yesu Kristo Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Karibu tuendelee. Matawi ya saikolojia. Saikolojia ina matawi. Tawi la kwanza ni, nitakuwa nasema kwa Kiingereza alafu na tafsiri kwa Kiswahili. Social psychology. Social psychology maana yake saikolojia ya kijamii. Saikolojia ya kijamii imejikita katika kuangalia tabia za binadamu au tabia za mtu katika jamii. Inasoma zaidi, inatafiti zaidi na kuelewa zaidi jinsi ambavyo watu wanafanya kazi katika makundi. Kumbuka, hatuishi peke yetu mmoja mmoja, tunaishi kuanzia wawili na kuendelea. Hata kama unaishi peke yako, kuna wakati lazima ukutane na watu. Kwa hiyo social psychology au saikolojia ya kijamii inajikita katika kuangalia binadamu anawezaje kusimama vizuri, natumia neno kusimama au to fit katika jamii, katika kundi, katika akiwa na watu wengine. Lakini binadamu huyo huyo ana tabia zipi akiwa na watu wengine? Binadamu anaweza kusaidiwaje zaidi akiwa na watu wengine? Anaweza kujielewaje zaidi akiwa na watu wengine? Lakini social psychology inaenda zaidi pia kuangalia ni jinsi gani unaweza kutumia jamii kumsaidia binadamu. Kwa mfano, kwa nini watu wanafanya migomo? Hiyo ni social psychology, kwamba huwezi kufanya mgomo peke yako. Sasa inakuwaje labda mtu mmoja anaanzisha kitu, anawezaje kuwashawishi wenzake wakaungana naye na wakaanza kufanya mgomo na mgomo ukatokea na wote wakapata zile hisia. Kwa hiyo inatusaidia na kuangalia hayo mambo yote. Hilo ni tawi la kwanza, social psychology au saikolojia ya kijamii. Tawi la pili ni educational psychology au saikolojia ya kielimu. Elimu, namaanisha elimu. Ndio. Saikolojia hii ya kielimu yenyewe inamwangalia mtu katika mazingira ya kujifunza, kwamba binadamu anajifunzaje, tunawezaje kumsaidia binadamu akajifunza zaidi. Na ndio maana hii unaikuta zaidi katika shule, vyuo, kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu utakutana na educational psychology, saikolojia ya ujifunzaji, saikolojia ya kielimu. Mfano, walimu wote wanafundishwa na wanafundishwa saikolojia na wanafundishwa educational psychology ili waweze kumwelewa na kumtambua mwanafunzi na waweze kumsaidia mwanafunzi katika mazingira ya shule. Wanajifunza ni jinsi gani Mwanafunzi ambaye labda haelewi darasani anaweza akaelewa, yani akafundishwa akaelewa. Mwanafunzi ambaye anajifunza upesi na kwa haraka, anashika vitu haraka, anawezaje kusaidiwa kukuza hicho kipaji chake au kuweza? Ndio maana kwa mfano wanasema mtoto wakishamwona wanasema huyu nadhani yuko darasa la kwanza, lakini kwa akili yake tunaweza tukamweka darasa la pili. Bila saikolojia mwalimu anaweza asijue au asifanye hilo, kwamba mtoto akikaa kwenye kundi la ana akili, ana kipaji cha akili kile yani cha kupitiliza, alafu ukamlazimisha mambo, anaweza akajikuta anadhurika. Kwa hiyo ni vizuri mwalimu amuelewe. Lakini pia kwenye saikolojia ya kielimu tunajifunza ujifunzaji mzuri ni wa aina gani, watu wana njia zipi za kujifunza. Kwa mfano, kuna watu wanajifunza zaidi kwa kusikiliza, wengine wanajifunza zaidi kwa kuona, wengine wanajifunza zaidi kwa kushiriki, kwa kugusa, kwa kutenda, kwa matendo. Wengine mfano watoto. Watoto saikolojia yao kwenye elimu inasema kwamba mtoto hawezi akasikiliza mwalimu akiwa anafundisha zaidi ya dakika 40. Ndio maana vipindi vyetu shule ya msingi ni dakika 40. Lakini akiwa mtoto wa chekechea 20, 15 tayari. Kwa hiyo inabidi mwalimu awe anafahamu hilo kwamba ikifika dakika 15 hapa inabidi nianze kubadilisha, au ninapaswa kabla nikifika kipindi hiki niwaambie watoto simameni, tucheze, tuimbe, tufanye hiki. Hiyo yote ni kwamba ni saikolojia ya kielimu, saikolojia ya ujifunzaji. Lakini kwa nini tunaweka hapa na tunajifunza sisi pamoja? Kwamba sote tuweze kujitambua kwamba ninajifunza zaidi kwa jinsi gani. Hata kama wewe sio mwanafunzi, unaweza kuwa labda ni mtu unapenda sana kusikiliza. Basi ndio saikolojia yako imelala hapo ya ujifunzaji, kwamba wewe ukisikiliza unajifunza zaidi. Mwingine anataka asikilize aone. Kwa hiyo unaweza kukuta labda hata kwenye familia mgogoro unaanzia tu kwamba baba anapenda kusikiliza redio, mama anapenda kuangalia TV. Kumbe mama anapenda asikilize wakati anaona, wakati baba yeye anaona kwani redio si inatosha, kwa sababu akisikiliza yeye anatosheka na anaridhika. Kumbe ni ile saikolojia ya ni jinsi gani mimi ninapenda kujifunza, ni jinsi gani ninapenda kupokea taarifa, ni kitu gani ambacho kinanifurahisha zaidi na kinanifanya nijifunze zaidi. Kwa hiyo hiyo ni tawi la pili la saikolojia, saikolojia ya kielimu, saikolojia ya ujifunzaji. Tawi la tatu la saikolojia tunasema clinical psychology. Clinical psychology maana yake, kwa tafsiri yangu ya Kiswahili, nasema kwamba ni saikolojia inayohusu mambo ya nini? Ya afya. Saikolojia inayohusu mambo ya afya. Na hii saikolojia imejikita zaidi katika kuwaelewa binadamu katika mazingira ya afya zao na magonjwa, na jinsi ya kuwatibu, na jinsi ambavyo ugonjwa unamuaffect. Hilo neno napenda kulitumia sana. Ni jinsi gani ambavyo ugonjwa unakuwa na mchango kwenye maisha ya mtu. Kwamba ninaumwa malaria, lakini hiyo malaria inanisababisha niwe na tabia zipi na nijisikieje au nijihisi vipi, na nikishajihisi hivyo inanifanyaje niweze ninakuwa na mahusiano gani na wengine. Lakini pia kuangalia kwamba mtu akiwa mgonjwa uongee naye vipi. Ndio maana madaktari wanasikiliza kwanza. Alafu hawakuachi tu uondoke hivyo hivyo, wanakupa pia kitu cha kwenda kutumia au kufanya, wanakupa ushauri. Lakini pia wanajifunza kwamba mgonjwa ni nani na aina za magonjwa na jinsi ambavyo zinaweza zikamdhuru huyu kiumbe, si tu kwenye mwili lakini pia kwenye saikolojia yake. Kwa mfano, mtu akiwa na ugonjwa ambao tunasema magonjwa yasiyotibika, sijui kama ni Kiswahili sahihi, lakini tutaelewana kwamba magonjwa yasiyotibika, labda mtu ana kisukari au mtu ana pressure, labda mtu ana HIV. Katika kumtibu mtu huyo kuna vitu ambavyo wanavizingatia vya kisaikolojia. Kwa mfano kwamba kuna uwezekano anaweza akachoka kumeza dawa. Sasa akikwambia daktari, mimi kwa kweli hizi dawa za sukari nimechoka kuzimeza kila siku, haupaswi kumwambia kwamba haupaswi kuchoka. Alishachoka. Yaani hata ukimwambia haupaswi kuchoka ameshachoka.
Hiyo saikolojia, clinical psychology inatusaidia jinsi ya kujua jinsi ya kuwahudumia wagonjwa kwa kifupi, na jinsi ya kushauri watu katika afya zao, kwa sababu afya ya mtu haitengani na saikolojia yake. Aina nyingine au tawi lingine la saikolojia ni tunasema psychopathology au abnormal psychology. Yana majina mawili kwa Kiingereza. Nitakutafsiria usijali. Psychopathology au abnormal psychology maana yake nini? Hii ni elimu ya saikolojia ambayo imejikita katika kuangalia afya ya akili. Yaani huyu binadamu, tumesema binadamu ni mpana, binadamu ana mambo mengi. Sasa tunachukua kipengele hicho kimoja, tunakisoma kwa kina, tunaangalia afya ya akili ni nini. Tunakuwa na afya ya mwili, lakini tunapaswa tuwe na afya ya akili. Afya ya akili inatokana na mawazo yetu yamekaaje, hisia zetu zimekaaje, the quality of life, maisha yetu ni ya viwango gani, simaanishi vya kiuchumi lakini vya furaha, vya amani, vya hisia, vya mawazo na fikra. Kwa hiyo inajikita kuangalia hayo, lakini inaenda mbali zaidi tena katika maana sahihi ya psychopathology au abnormal psychology ni kuangalia magonjwa ya akili, kwamba kuna aina gani za magonjwa ya akili na kila aina inakuwa na viashiria vipi, na kwa nini mtu anapata magonjwa ya akili, na tunawezaje kumsaidia mtu mwenye magonjwa ya akili. Uko na mimi ndugu msikilizaji na mtazamaji, nadhani tunaenda sambamba. Kwa hiyo unapojikita katika kusoma hii psychopathology au abnormal psychology, unaangalia afya ya akili na unaangalia magonjwa ya akili na aina za magonjwa ya akili na tofauti za watu wenye magonjwa ya akili na kwa nini huyu anakuwa na tabia hizi, mwingine anakuwa na tabia hizi. Kwa hiyo kunakuwa na tabia tofauti tofauti, na kila aina ya ugonjwa wa akili sasa inakuwa na mbinu au mpango wa jinsi gani tutaweza kumsaidia mtu huyu ili aweze kupona. Haishii hapo. Psychopathology inaangalia pia kwamba hivi kinatokea nini mpaka mtu akili yake inafikia kiasi hiki. Kuna nini kwenye ubongo? Kuna nini kwenye mazingira? Kuna nini kwenye maisha ya huyu mtu kwa ujumla? Kwa hiyo inayaangalia hayo yote na inaenda zaidi kusema ili huyu mtu aweze kupona haya magonjwa ya akili asaidiweje, katika mazingira gani, nani, vipi, na ni kwa nini. Kwa mfano, kuna baadhi ya watu wanapata ugonjwa fulani wa akili, wanatibiwa, wanapona, baadaye wanarudia. Psychopathology inaangalia kwa nini mtu anaweza akarudi nyuma au asirudi nyuma, lakini pia kuweza kuzuia hayo. Chanzo pia cha haya magonjwa ya akili, mengine ni ya kurithi, mengine yanatokana na stress, lakini tutakuwa na vipindi huko mbele katika haya matawi yote ya saikolojia ambayo tumeyapitia hapa, kwa sababu bado tunajenga msingi. Tutakuwa na vipindi mbalimbali ambavyo vinahusu kila kipengele au kila tawi la saikolojia ili uweze kuelewa zaidi. Kwa mfano, tutakuwa na vipindi vinavyohusu afya ya akili, tutakuwa na vipindi vinavyohusu magonjwa ya akili na kadhalika, ili tuweze kupata faida katika maisha yetu. Kuna tawi lingine linaitwa forensic psychology. Forensic psychology kwa Kiswahili. Kiswahili chake nitakutafsiria kwa kukuelezea kwamba hii ni saikolojia inayoangalia kwa nini binadamu wanafanya makosa ya jinai, makosa ya kisheria. Kwa nini kwa mfano mtu hivi, umeshawahi kusikia naamini kwamba mtu amefanya kosa, akashtakiwa, akafungwa, akapelekwa gerezani, akatumikia kifungo hicho labda miaka 5, 10, akaruhusiwa. Alafu baada ya kuruhusiwa anakuja huku mtaani, anakaa wiki moja, anafanya kosa lile lile au zaidi ya lile lile, alafu anarudi tena gerezani. So forensic psychology inaangalia hayo mambo yote ya kwa nini watu wanafanya makosa na yote yanayozunguka makosa ya jinai, tabia za binadamu za kukosa na kuvunja sheria.
Ndio maana unakuta katika kujifunza hii psychology, kama we ni mwalimu, watakufundisha zaidi educational psychology na utakuwa umejikita vizuri kule kwenye educational psychology. Lakini kama wewe ni mtu ambaye unafanya labda ustawi wa jamii, utafundishwa sana kuhusu social psychology au saikolojia ya kijamii, na utajikita sana katika mambo yanayohusu jamii na watu na saikolojia zao. Hiyo tu ni tawi. Mtu mwingine anayehusika na sheria, wanasheria na kadhalika, watajifunza forensic psychology. Kwa nini watu wanafanya makosa? Tabia za mtu aliyefanya makosa, tabia za mtu mwenye jinai, tabia za mtu anayevunja sheria. Kwa nini watu wanavunja sheria na kadhalika na kadhalika. Kwa sababu hilo linakuwa tunasema liko applicable kwa Kiswahili, unaweza ukalitumia katika mazingira yale husika ya kazi yako au ya utaalamu wako. Kama wewe ni nesi, utajifunza pia mambo yanayoendana na afya. Sasa kuna aina nyingine inakuja, lakini kuna watu tunaita psychiatrists. Psychiatrists ni wataalamu katika hospitali zetu ambao wanafanya kazi katika kitengo cha afya ya akili. Kwa hiyo wale wako hospitali ndio, lakini wamejikita kabisa katika kumwelewa binadamu kwa muktadha wa akili yake na afya yake ya akili na magonjwa ya akili na jinsi gani wanaweza kumsaidia huyo. Sasa aina ya mwisho tunayoiongelea hapa ni tawi lingine la saikolojia ambalo linaitwa biological psychology. Biology tunaielewa wengi wetu, lakini hakuna shida kabisa. Biological psychology yenyewe inaangalia mwili. Mwili. Kwa mfano, kukiwa na baridi sana, mtu anakuwa na tabia zipi? Kukiwa na joto sana, mtu ana tabia zipi? Nakumbuka nisitaje sehemu gani hapa Tanzania, labda na huko kwingine kwa wale wanaonisikiliza kwenye mitandao. Kuna watu wanadai kwamba watu wa sehemu fulani kuna baridi sana, alafu wanazaliana sana. Sasa wale watu wazima tayari mmeshanielewa. Lakini inaangalia pia afya za watu. Kwa hiyo hii saikolojia ya kibiolojia inaenda pia kuangalia ubongo, kusoma huu ubongo, kuelewa kwa undani, kuelewa kwamba kuna kwenye sehemu za ubongo kuna sehemu inayohusiana na hiki, kazi yake ni hii, sehemu inayohusiana na hiki na kazi yake ni hii, ili iweze kumwelewa mtu na kuelewa ule ubongo na unafanyaje kazi na sehemu zingine na mifumo mingine ya mwili na jinsi ambavyo inahusiana na ile saikolojia sasa ya mtu ambayo tulisema ni fikra zake, hisia zake na jinsi mtu huyo anavyoweza kuishi katika mazingira yake husika. Kwa leo, ndugu msikilizaji na mtazamaji, naomba tuishie hapo. Asante sana kwa kunisikiliza, asante sana kufuatilia vipindi vyetu. Naamini tutakuwa pamoja katika vipindi vinavyofuata ili uweze kujielimisha zaidi, kuelimika zaidi. Lakini karibu kwa mchango wako wa mawazo, unaweza ukatuma ujumbe tukaweza kukujibu kipindi kijacho na kwenda sambamba na hata wale wenye michango yenu yote tunayakaribisha. Karibuni sana, tuwe pamoja katika elimu yetu hii. Basi tutafunga kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu na tukisali kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Asante Mungu, tunakushukuru kuwa pamoja nasi na kwa elimu hii ambayo umetujalia na kwa yote ambayo tumeweza kushirikishana. Endelea kutukuzwa katika maisha yetu. Bariki wote wanaotusikiliza na kututazama kwa njia ya Yesu Kristo Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Asante.